Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Amali Temu, ni mtaalamu na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na maendeleo na mwananchi wa kawaida, ambapo niwashukuru kwa kuitikia wito wangu wa kuweza kuja kuzungumza nanyi. Nikumbuke kwamba tarehe 7 mwezi wa 7, wiki moja iliyopita niliwaita waandishi wa habari tukazungumza mambo kadhaa yanayohusu ustawi na maendeleo ya nchi yetu. Kipekee ni shukuru serikali kwa sababu katika mazungumzo ambayo tulifanya siku ya Ijumaa iliyopita na mapendekezo ambayo sisi kama wananchi tuliyatoa, serikali imeweza kuyachukulia hatua. Ni shukuru waziri wa mambo ya ndani ambapo aliweza kuwaita wapotoshaji baadhi yao na kuanza kuchukua hatua, akiwemo kakaangu aliyekuwa rais wa chama cha wanasheria Dr. Nshala. Hii ni hatua nzuri kwa sababu inaonekana uhuru ulipitiliza, na kwa sababu alitoa madai magumu kidogo ya kutishia maisha, ni muhimu serikali kama ilivyo katika katiba kwamba ina wajibu wa kulinda maisha ya raia wake wote bila ubaguzi. Kwa hilo kwa kweli lazima tuipongeze serikali. La pili ni ipongeze serikali kwa hatua ambayo imechukua ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupewa elimu. Ni kweli Chama cha Mapinduzi na chenyewe kiliona na kikatoa maelekezo kwamba ni muhimu wananchi waanze kupewa elimu na hamasa kubwa iendelee kutoka kwa wananchi kuwaelewesha juu ya uwekezaji wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Waziri wa Habari naye alijitokeza baada ya mazungumzo yetu yale na kutoa maelezo kuhusu upotoshaji na mambo ambayo si mazuri yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kipekee kabisa tuishukuru serikali na Chama cha Mapinduzi kwa hatua ambazo wamechukua. Na hii ni baada ya kuzungumza nanyi ndugu zangu waandishi wa habari na kuchukua hizo hatua ambazo serikali imezichukua. Ni kweli kwamba sauti yetu tumeipaza na imeweza kusikika. Ni kwa msingi huo huo leo tena nimeamua kuwaita tujaribu kuzungumza mawili matatu juu ya umuhimu katika hatua zile za kupeana elimu katika uwekezaji wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Ikumbukwe niliwaeleza kwamba sisi Tanzania sio kisiwa, hatuko peke yetu, tumezungukwa na nchi mbalimbali ambazo zina bandari na ni washindani. Na niliwaeleza kwamba yapo makundi ambayo yanatumika ndani kwa maana ya wawekezaji kutengeneza ushindani. Yote kwa yote anayepata hasara ni Mtanzania kwa sababu yeye ndio anayecheleweshewa maendeleo. Lakini zipo nchi shindani ambazo zina bandari kama sisi. Nchi hizo na zenyewe zinawatumia wawekezaji wanaotaka kuingia nchini kwetu kuwakatisha tamaa, zinawatumia Watanzania ambao si wazalendo. Wanatumika na mabeberu kuhakikisha kwamba nchi yetu haiendelei na kuondoa ushindani katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Ikumbuke kwamba nchi yetu sisi hii imezungukwa na bahari ya Hindi, ni neema kubwa. Kuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Victoria. Ziwa yote hayo ni maeneo ambayo nchi inatakiwa yatumie katika kukuza uchumi wake. Niwaambie tu ndugu zangu waandishi wa habari, lazima tuwaambie wananchi wetu ukweli. Bara la Afrika lina njia kubwa mbili rahisi za kulifanya liendelee na lifanye biashara. Njia ya kwanza ni njia ya maji, ambapo ukiona gari unaendesha imekuja kwa njia ya maji. Ukiona chochote unachokiona kikubwa kimekuja kwa njia ya maji, kwa maana ya bandari. Kwa hiyo uwekezaji katika bandari ni muhimu sana kwa sababu ndio unaochochea na kuendesha uchumi wa nchi yetu. Na niwaeleze Watanzania kwamba kwa kipindi ambacho tumekuwa na mwekezaji aliyepo bandarini, serikali imekuwa ikipoteza mapato ya shilingi bilioni 200 kwa mwezi kwa kukodi ICDs. Zile ICDs za kukodisha, kutunza mizigo na makontena, bilioni 200 kwa mwezi, sawa sawa na wastani wa trilioni 3 kwa mwezi. Sasa inapokuja kampuni hii kampuni ya DP World yenyewe wamekubaliana kwamba wanakwenda kutumia Kwala ICDs ambayo ni ya serikali, ambayo ni kubwa na inaweza ku accommodate mizigo yote ambayo itaingia bandarini. Peke yake serikali inakwenda kuokoa shilingi trilioni 3 kwa mwaka. Imagine kwa miaka 21, trilioni 3 mara 21 tulipoteza kiasi gani? Kwa ambao hawafahamu, bajeti ya serikali ya Zanzibar haizidi trilioni 3. Kwa ambao hawafahamu, tuna wizara humu kama ile ya michezo, bajeti yake haifiki trilioni 3.
Sasa imagine kuna watu wachache ambao ndio wakubwa na mabingwa wanaotumika kupotosha, wanazichukua hizo trilioni 3. Sasa wamezimwaga huko mtaani, kila mtu anatumia nguvu kubwa katika kupotosha hali iliyopo kwa sasa. Sasa hivi bandari yetu inakusanya trilioni 7.6 kwa mwaka kama mapato ghafi kwa maana ya kodi. Lakini uwekezaji utakapokamilika wa DP World, tunategemea, serikali inategemea kukusanya trilioni 26. Sasa trilioni 26 ni fedha nyingi katika maendeleo ya nchi yetu. Ikumbuke kwamba budget yetu ni around 40 something trillions. Sasa kama mtaikusanya kwenye chanzo kimoja cha mapato ambacho ni bandari, trilioni 26, nusu ya mapato ya serikali yatakayopatikana. Utegemezi wa bajeti, kuombaomba nje kama tunavyosema, hatupendi kuombaomba, kutembeza bakuli kwa wajomba, uhuru wetu unapatikana. Unapatikana kwa namna gani? Tunakuwa na uwezo mkubwa wa kujitawala na kujiamulia mambo yetu. Kwa nini? Tuna uhakika wa kipato na mapato yatakayotokana na bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni muhimu sana wananchi waambiwe kwamba uwekezaji wa DP World unakwenda kututoa kwenye trilioni 7 kwenda kwenye trilioni 26. Sasa jambo hili si jambo dogo, ni jambo kubwa na linakuza mapato ya serikali. Hizi fedha zinazokusanywa hizi ndizo zinaenda kwenye ajira, kwenye afya, kwenye umeme, kwenye maji na kadhalika na kadhalika. Na si hivyo tu, uwekezaji wa DP World unakwenda kuongeza shehena pale bandarini. Sasa hivi mzigo unapita pale ni tani milioni 18. Lakini kwa uwekezaji wa DP World utakapokamilika tunakwenda kwenye milioni 47. Ni ongezeko la 200% zaidi la mzigo pale bandarini. Sasa biashara maana yake inakuwa. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, mizigo hii inatoka wapi? Ni vizuri tukawaelewesha wananchi. Mizigo hii hailetwi na DP World. Mizigo hii inaletwa na wawekezaji. Mizigo hii inaletwa na wananchi. Mizigo hii inaletwa na wafanyabiashara. Kwa ni muhimu serikali sasa ikawaandaa wananchi wake, ikaendelea kuwajengea uwezo kiuchumi na kimapato, kupeleka na kupitisha mizigo hii bandarini. Faida nyingine ambayo ni kubwa zaidi itakayopatikana bandarini ni uwezo wa kuprocess kutoa mzigo pale bandarini. Tumeona wafanyabiashara wengi wanalalamika, unatoa gari Japan inafika, redio hamna, inafika side mirror hamna, inafika hichi hakuna, tairi hakuna. Ni kwa sababu ya ombwe na ulegevu wa utendaji wa bandari yetu. Sasa inachukua muda mrefu mzigo kwa bandarini mpaka inapotea, mpaka wezi wanapatikana. Sasa ni siku moja tu, 24 hours, unaweza kukilia magari yako, kukilia mzigo wako bandarini chini ya uwekezaji wa DP World na mzigo ukatoka. Sasa hii inapunguza mambo mengi. Moja, inapunguza gharama ya ushuru. Watu wengi hawafahamu, wanalalamika magari Zanzibar bei rahisi, magari Dubai bei rahisi, ni kwa sababu ya gharama ya usafiri na utunzaji wa meli pale bandarini. Zipo gharama, the renting fee, ambazo kadri unapoweka meli yako muda mrefu bandarini unazidi kuchajiwa. Gharama zile zinawekwa kwa mlaji. Sasa ukipunguza kuweka bandarini pale bandarini kwenye kina kirefu cha maji meli kwa muda mrefu, maana yake unapunguza mapato na fees zile. Sasa zile ambazo zinaenda kwa mlaji, gari inapungua bei. Gari ya milioni 100 unaipata kwa milioni 70 kwa sababu meli imekuja kama mwendokasi, imeshusha, imeondoka, na mwenye gari yake amekilia, ameweza kutoka. Kwa hiyo hakuna hizi fee za katikati ambazo zinaongeza gharama kubwa katika manunuzi ya bidhaa zetu. Hilo ndilo kubwa ambalo wananchi lazima wajue. Na ndio maana unaweza ukadhani wanaomiliki magari ni watu wana kipato kikubwa. Hapana. Kwa nchi zilizoendelea magari, vyombo vya usafiri ni muhimu sana kuwa navyo. Lakini kwa nchi yetu inakuwa ngumu kwa sababu gharama inakuwa kubwa. Na gharama hizi mojawapo ni hizi ambazo ni hapo bandarini. Na kilio kimekuwa kikubwa sana kwamba hapo bandarini kumekuwa kuna changamoto ya kutoa mzigo. Kwa hiyo ni muhimu mambo kama haya wananchi wakaelezwa, wakayajua kwamba uwekezaji bandarini ni jambo la muhimu. Na ndio mambo ambayo DP World wanakuja kutuvusha kutoka pale tulipo. Niwaambie ndugu zangu wanahabari, na habari hizi ziwafikie wananchi. Kwa sasa kuna tani milioni 18 kama tulivyosema zinazopita pale bandarini. Wanapokuja wawekezaji wetu hawa inakwenda tani milioni 47 kwa mwaka. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana ambayo wananchi lazima wajue na wajiandae. Swala la ajira ni takriban watu 28,900 pale bandarini wanafanya kazi sasa hivi. DP World ukisoma Mkakati wao wa biashara pale wanaenda kuajiri watu 71,000. Ni ongezeko la mara 2.5 ya watu waliopo. Kwa ni watu 50,000 zaidi. Sasa wito wetu ni nini? Nilisema mara ya mwisho kwamba ni muhimu Watanzania wakajiandaa. Hizi nafasi 50,000 tukifanya masihara zitakwenda kwa wageni. Kwa nini? Kwa sababu hawa wapotoshaji tunapowaacha wanatoa gap. Nchi nyingine inaandaa vijana wao kuja kuchukua nafasi. Kwa ni muhimu sasa serikali ikaandaa wasomi wetu kwenye vyuo vikuu vya kada ya kati kuja kuchukua hizi nafasi na kuweza kugombania hizi nafasi za ajira. Ni muhimu. Nilisema DP World wanafanya kazi kimataifa. Hawatakuajiri tu TEMU kwa sababu wewe ni Mchaga, kwa sababu wewe ni Dar es Salaam na kadhalika. Watakuajiri kwa sifa. Kwa sifa hizo ni muhimu serikali ikaandaa Watanzania wakawa nazo. Kwa hiyo ile ongezeko la ajira asilimia zaidi ya 100 na kitu, ni muhimu serikali ikaandaa watu wake na Watanzania kuchangamkia fursa hiyo. Ajira peke yake 50,000, serikali inafaidika mambo mengi. Mishahara ile, kuna kodi za serikali, kuna SDL, kuna PAYE. Watumishi hao watakuwa wanafanya manunuzi mbalimbali, kwa population pale itakuwa kubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana hili na lenyewe tukalijua na watu wakalifanyia kazi. Ipo changamoto ambayo haisemwi kule ndani ya Dar es Salaam. Bandari yetu ya Dar es Salaam, wakulima wanatoa maparachichi Njombe mathalan. Wanaleta maparachichi, hawezi kupeleka bandari ya Dar es Salaam. Wanapeleka wapi? Lazima wapeleke Mombasa. Kupeleka Mombasa pale kwenye cold room ambayo ina capacity na uwezo wa kutunza hizo bidhaa ambazo ni perishable, ni dola 8,000 kwenda kuhifadhi. Sasa umekwenda kumehifadhi bandari ya Mombasa kwa dola 8,000, hiyo ni storage fee. Ukitoka hapo ukasafirishe sasa. Sasa clearance and whatever zinafanyika bandari ya wapi? Mombasa. Nani anakuza uchumi? Uchumi unakuwa wa nchi ya Kenya. Sasa hawa wapotoshaji hawa badala ya kutumia muda mwingi kutueleza haya madhara ambayo nchi imekuwa ikiyapata kwa muda mrefu, wamekuwa wakisisitiza kwamba labda uwekezaji usiendelee. Hapana, hili jambo muhimu sana na ni lazima serikali ilichukue hatua na iweze kuwaelimisha wananchi. Sasa hivi tunapokea meli 1569. Lakini uwekezaji wa DP World utakapokamilika, ili huu mzigo tuliosema hapa unaosemekana utaongezeka, zitakuja meli 2950. Meli 2950 zenye ukubwa na upanuzi unaoendelea pale bandarini. Clearance yake lazima iwe kimataifa tu. Ni kama daladala zitakuwa zinapishana pale bandarini. Sasa hiyo ina boost uchumi. The stimulus of the economy inaenda kuwa boosted. Kwa ni muhimu wa Tanzania wakajiandaa na wakajiandaa kikamilifu katika kupokea hizo fursa. Sasa yapo mengi yamesemwa na faida nyingi ambazo serikali na tutakuwa tunaitana, tutakuwa tunaendelea kuwaelewesha wananchi juu ya fursa lukuki. Wito wetu wa serikali ni vizuri hatua zinazoenda kuchukuliwa. Moja, hiyo ya kutoa elimu. Kutoa elimu peke yake kwenye vyombo vya habari haitoshi. Serikali kupitia Wizara ya Elimu tunaitaka iende mahususi kwenye vyuo vyetu vya kada ya kati ambao vijana wengi wako kule, waandaliwe kwa ajili ya kupokea fursa hii ya uwekezaji inayokuja bandarini. Iende kwenye vyuo vikuu, vijana wetu waandaliwe kiteknolojia, waandaliwe kimaadili, waandaliwe kiufanisi na utendaji, ili waweze kuchukua hizi nafasi na hizi fursa ambazo zinakuja katika nchi yetu. Serikali ifafanue na isichoke. Kilichofanyika kwa sasa ni intergovernmental agreement, ni makubaliano ya kiserikali kati ya Dubai na serikali ya Tanzania. Hiyo mikataba itakayokuja specific, ile mahususi kuingiwa, isipuuze maoni ambayo wananchi wamekuwa wakiyatoa. Na bahati nzuri serikali imekuwa ikipokea maoni. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi, chama tawala, kimekaa kwenye halmashauri kuu na kimeielekeza serikali kwamba isipuuze na isiache kupokea maoni. Wito wetu, wapo wazee wetu tunaowaheshimu, wapo wasomi wetu tunaoheshimu, bado wanaendelea na kazi ya upotoshaji. Tuwatake na tuwaombe waache mara moja. Tumemsikia mzee wetu Joseph Butiku, ana nafasi katika chama, amekuwa kiongozi wa serikali, anawafikia wazee wa serikali. Tumekuwa na mashaka anaposema kwamba serikali iache mara moja juu ya uwekezaji wa bandari yetu na mwekezaji huyu. Ni vizuri Ni vizuri tusio na maamuzi mezani, ni vizuri tukatoa maoni kama ambavyo wamekuwa wakiyatoa na serikali ikawa tayari kuyapokea. Hii biasness ambayo inakuwa inaonyeshwa na wazee wetu kama kina Butiku, tunashindwa kuelewa kwamba wana maana gani. Yupo kaka yangu Tundu Lissu anasema tusitishe mkataba kwa sasa hivi kwa sababu tukiendelea nao tutapata hasara kubwa zaidi. La hasha, inawezekana ameshaona fursa huko ndani. Tunasitisha kwa lipi? Kwa sababu gani? Miaka 6 iliyopita tulinunua ndege hapa, kama tunanunua pipi zinakamatwa kamatwa ovyo. Mbona hawakutoka wakasema tusitishe hiyo mikataba? Badala yake serikali imesema inapokea maoni, na maoni hayo ni muhimu, yaendelee, tuendelee kuyapokea, tuendelee kuyaratibu na tuwe na nidhamu wakati tunatoa ushauri. Yupo wakili mmoja anaitwa Boniface. Kwa namna unavyomsikia anazungumza sasa hivi, imevuka kwenye level ya ushauri wa jambo la public. Ni kama ni jambo binafsi, kwa sababu imefikia hatua sasa serikali na viongozi wake wanabezwa na kutukanwa. Tuitake serikali, kama rais wa nchi anabezwa, kama rais wa nchi anabaguliwa, kama waziri anaitwa ni Mzanzibari, raia wa kawaida wa nchi hii atafanywa nini? Sasa hoja inakufa, inakosa nguvu, kwa sababu hatufanyi haya kwa sababu ya Uzanzibari, hatufanyi haya kwa sababu ya Uunguja wala Utanganyika. Tunafanya haya, wanayafanya haya kwa maslahi makubwa ya nchi yetu. Kwa hiyo ni muhimu serikali ikachukua hatua dhidi ya hawa wapotoshaji wakubwa. Kwa namna wanavyozungumza, ni kana kwamba ile bandari ni shamba la babu yao, ni shamba la mjomba wake. Na nakishangaa chama cha wanasheria mpaka sasa hivi hakijatoa tamko. Dada yangu Fatuma Karume aliwahi kusitishiwa leseni yake ya uwakili kwa mambo ya kawaida tu. Sasa chama cha wanasheria kinapokuwa kimya kwa wanachama wake kuendelea kupotosha wananchi kwa lugha za kuudhi, ili hali ikitambua kwamba wanachama wao wanaheshimu mhimili wa mahakama, mhimili muhimu, wamekwenda kufungua kesi. Kwa nini hawaiachii huo mhimili ukafanya kazi na maoni yao na fakti zao na hoja zao zikatafsiriwa na mahakama? Badala yake wamekuwa na lugha za kibaguzi, lugha za kichochezi, lugha za kizandiki na lugha ambazo hazivumiliki. Lugha zile ni za kutweza serikali, ni kutweza viongozi wetu. Sasa ni muhimu vyama vile vya kitaaluma kama chama cha wanasheria kikawachukulia hatua wakili Boniface Mwabukusi kwa lugha zake ambazo amekuwa akizitumia, ambazo kitafsiri zimekuwa hazina tija wala heshima kwa taifa letu. Ni lugha za kibaguzi na kutweza na zinahamisha mjadala. Ile bandari ni mali ya Watanzania, na kwa mujibu wa katiba yetu hakuna uwezekano wa ile bandari kuhama au kuondoka pale iliko. Watakuja wawekezaji, watawekeza na wataondoka kama wanavyoondoka wengine, na wataiacha bandari yetu ikiwa salama. Wito wangu mkubwa zaidi kwa serikali, tupo kwenye dunia ya ushindani. Jana nchi yetu jirani imetangaza inahitaji wawekezaji wa bandari zao, Kenya. Na kwa taarifa yenu waandishi wa habari, jana Burj Khalifa kule Dubai, wenzetu wamekwenda kufanya symposium kubwa ya kibiashara na bendera yao imepepea kule. DP World wakifikiwa kwa hizi drama zinazoendeleshwa na hawa mawakala wa mabeberu walioko hapa nchini wanaotumika, tutawapoteza, watahamia. Na wakihamia huko tutaanza kulaumiana. Tukianza kulaumiana sisi ndio tutakaochelewa. Kama yapo mapungufu ya kimkataba, tumekubaliana na serikali imekubali kupokea maoni na wananchi waendelee kutoa maoni yao. Ni upotoshaji na si kweli, na haiwezekani kwa serikali kuuza bandari. Haiuziki kwa sababu ni kinyume na katiba ya nchi yetu. Ni makubaliano na ni ubinafsishaji wa kawaida na uwekezaji, uwekezaji wa kawaida ambao serikali inakwenda kufanya pale bandarini. Wito wangu kwa serikali na baraza la mawaziri na waziri mkuu, wananchi waendelee kuhamasishwa kwenye uwekezaji na uzalishaji. Mazao ya kilimo, wakulima wa parachichi, wakulima wa ngano, wakulima wa zabibu, wakulima wa mahindi, wakulima wa pareto wazalishe kwa wingi, kwa sababu nchi inakwenda kufunguka. Na bahati nzuri safari hii nchi inafungukia baharini, na bahari haina mwisho. Kwa hiyo fursa zitakuwa nyingi na wananchi na nchi yetu itanufaika. Kuhusu wapotoshaji, tunasisitiza serikali iendelee kuwachukua hatua. Vyama vya kitaaluma Viendelee kuchukua hatua. Hii double standard ya kumwacha wakili Boniface Mwabukusi aendelee kuzungumza lugha anayozungumza si sawa. Yaliwahi kutokea kwa Fatma, aliwahi kusema chochote Fatma Karume, wakamnyang'anya, wakamuita kwenye baraza lao la maadili. Kwa nini huyo anaachwa aendelea kupotosha, anaendelea kutweza? Kwa ni muhimu sana hatua zikachukuliwa na serikali ikajipanga na mwekezaji huyu asikate tamaa na tuendelee kuwa naye. Mwisho kabisa, niendelee kuitia moyo serikali, niwaambie viongozi wetu na Mheshimiwa Rais, bado wananchi wanamuelewa, wananchi wanasubiri uwekezaji huu na asikatishwe tamaa na mawakala wa mabeberu ambao wapo nchini, wakaonekana kwamba basi jambo hili halifai. Uwekezaji ule tunauhitaji na ni muhimu sana ukaendelea kuwepo. Kwa hayo machache, ndugu zangu waandishi wa habari, naomba niruhusu maswali mawili matatu alafu tufunge mjadala wetu kwa leo. Karibuni sana na asanteni sana.